Kuna changamoto nyingi sana ambazo kina mama wanakutana nazo.
Ndio.
Nyingi sana, mateso kina mama, wakati mwingine wanapokuwa wajane, wanadhulumiwa mirathi, licha kwamba tunaambiwa wosia ni kitu kikubwa sana ambacho kinasaidia kwenye masuala kama haya, kama baba ametangulia ameacha wosia na vitu vingine, lakini kuna mambo mengi sana ambayo kina mama wanakutana nayo. Nyie kama Tupaze Sauti mnasema mnashughulika na masuala ya haki za wakina mama.
Yes.
Ni vitu gani ambavyo mnakutana navyo sana vimekuwa vikijirudia sana mara kwa mara ambavyo inaonekana ni uvunjifu wa haki za binadamu, hususan haki za wakina mama, na mna handle vipi hizi situation?
Kwa kweli kwa sehemu ambazo sisi tumeshaenda, changamoto kubwa sana kina mama kwanza ni moja. Wakina mama hawana sauti. Wakina mama hawana nguvu. Hata kama vikitokea vikao vyovyote, hata kama hivyo vikao vya mirathi, wakina mama huwa wanawekwa pembeni. Maamuzi yote huwa yanafanywa na akina baba. Kwa hiyo mwisho wa siku wakina mama wanakosa haki. Mwisho wa siku wakina mama huwa wanalia, lakini waende wapi? Hawana sehemu ya kwenda. Vijijini huku hakuna sheria. Wapo wanasheria, ipo mahakama, lakini mwisho wa siku wakina baba huwa wanashinda. Sisi kama Tupaze Sauti huwa tunafika. Kama imetokea kesi kama hiyo, huwa tunafika, tunashirikiana na wanasheria. Wanasheria wapo wengi sana ambao huwa wanajitolea. Kwa hiyo tunawaomba kama basi ongea na hao akina mama, huwa wanasikiliza, na kama changamoto ni kubwa basi huwa tunawatumia mahakama vile vile pamoja kupitia wanasheria, wanaweza kuwasaidia. Lakini kama tusingesikia sauti yao, tusingewasaidia, ina maana wakina mama huwa wanakuwa wanaingia katika dhuluma ambayo sio nzuri, wananung'unika kwa sababu tu wao hawana sauti, hawana sehemu ya kwenda kwamba nitaenda sehemu fulani kulalamika kuhusu haki yangu. Na mama akionekana ameenda kulalamika kuhusu haki, basi unatengwa, unaonekana kama ni mama ambaye hauna maadili, kitu ambacho sio sahihi. Ukiwa kama binadamu, ukiwa kama mwanamke, unahitaji uwe na haki kama mtu mwingine, kama binadamu mwingine ambao wanatakiwa awe na haki.
Ni kuna mambo gani ambayo yanaonekana kujirudia sana, ambayo yanaonekana kina mama wanakutana nayo sana?
Sana sana katika masuala ya mali. Sana inapotokea labda mirathi, mume amefariki, basi utakuta mdogo wa mume ndio anatakiwa yeye ndo arithi zile mali za kaka yake. Lakini mwanamke, mama, hutakiwi kurithi, unaonekana kwamba huna akili ya kuendeleza zile mali za mwanaume. Mwisho wa siku unabaki mtoto, unabaki na watoto, mwisho wa siku unafukuzwa kwenye nyumba, unakuwa huna sehemu ya kuishi, huna chochote cha kufanya, kila kitu, mali zote zimechukuliwa na familia ya mwanaume, kitu ambacho sio sawa. Ni kwamba mimi nimechuma na mume wangu, mimi natakiwa hata kama mume wangu atakapokuwa ameondoka, basi mimi nibaki na zile mirathi kwa ajili ya haki za watoto vile vile na watoto. Lakini kwa vijijini hizo haki hakuna. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa navyo sana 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 sana. Yaani kila sehemu. Hiyo ni tatizo kubwa sana. Na especially sometimes unakuta sehemu wanawake wanalalamika, wanatakiwa wao wanapenda kujishughulisha, lakini waume zao hawataki kujishughulisha. Kwamba mwanamke anatakiwa ukae nyumbani tu, basi wewe usubiri kuletewa hela, usubiri kuletewa mboga, wewe ndo kazi ya kupika, kufua na kila kitu. Ni kitu ambacho sio sawa.
Na hii inakuwa ni kwa sababu ya wivu wa kimapenzi au nini? Lakini nini kinaweza kufanya mwanaume akatamani mwanamke akae nyumbani tu?
Sidhani kama ni
Sababu research ambazo wanazifanya, wanavyosema wakina mama wanaambiwa sababu ni nini? Anapojaribu kumuuliza mumewe, ananiambia nikae nyumbani nisijishughulishe. Wanaambiwa nini?
Wengi wanakuambia mwanamke hutakiwi kufanya nyumbani kwa sababu hutakiwi kufanya kazi kwa sababu wanajua mindset yao ni moja. Kwa mwanamke atakapofanya kazi, atakaposhika hela, basi atakuwa ni kiburi au atakuwa juu ya mwanaume. Kitu ambacho hiyo ni mawazo potofu. Mnatakiwa msaidiane mkiwa kama wazazi.
Ingawa wapo wanawake ambao wakishika fedha pia wanabadilika.
Sawa, hiyo ni hulka ya mtu, sio wote.
Sio wote.
Lakini kwa vijijini kwa kweli mwanamke sana sana utaenda kulima tu, lakini hata ukilima ukiuza mazao bado hela mwanaume anatakiwa aipate yote kama ilivyo. Kitu ambacho hata akiwa kama mwanamke vivyo ana mahitaji yake, anapofanya kazi basi ana vitu ambavyo yeye mwenyewe anatakiwa ajihudumie, lakini sio kila kitu awe anakiomba kwa mwanaume. Lakini kwa vijijini huna haki ya kushika pesa ukiwa kama mwanamke. Chochote utakachokifanya, hata kama ukilima ukiuza mazao, basi pesa kama ilivyo inatakiwa ipite kwa baba kwanza. Kwanza baba ndo akupangie kwamba utafanya hiki, utafanya kile. Ya, kitu ambacho
Na maeneo mengine baba akipata hizo fedha na anaongeza mke pengine.
yes, especially anaongeza mke, au baba kama ni mlevi basi hela yote inaishia katika pombe. Kwa hiyo mwisho wa siku mama bado anaendelea kuhangaika mpaka anavunjika moyo, lakini Yote inatokana kwa sababu wanaume hawaoni thamani ya wake zao. Yeah.
Iko mifano pia ambayo ushakutana nayo.
Ipo mingi sana, ipo mingi sana. Kesi za hivyo tunakutana nazo nyingi sana. Huwa tunajaribu kusolve, zingine ni kwamba inatokea mpaka inaingia labda migogoro kwamba kwa nini mnaingilia vitu vya kifamilia. Lakini si kama taasisi ni kwamba kazi yetu ni kutoa sauti kwa wanyonge. Kwa hiyo sisi huwa tunajaribu kupambana, kupigana kwa hali yoyote mpaka kuhakikisha sisi wanawake wanapata haki yao inayotakiwa.
Kumekuwa na naweza nikasema takwimu sasa hivi kama chati inapanda hivi ya mauaji ya wanawake, wanaume zao wakiwa wanahusika mara nyingi sana. Kesi nyingine ziko mahakamani, wengine wameshikiliwa na polisi, uchunguzi unaendelea na vitu vingine. Sababu tofauti tofauti zinatajwa, wakati mwingine, muda mwingine labda tunaambiwa wivu wa kimapenzi, muda mwingine nini, lakini mara nyingi sana hawa ambao wanafanya hivyo, wanapokuwa wanafanya kujitetea kwao, wanasema wanawake wamekuwa wakorofi. Wakati mwingine yupo kwenye ndoa anakuwa na sehemu nyingine kamchepuko, au pengine kunakuwa na makorofi fulani yanafanyika kiasi kwamba anamfanya mwanaume anapata hasira hata kufikia kufanya maamuzi ya tofauti ambavyo inapaswa kuwa. Hili pia unakutana nalo kwenye shughuli zenu ambao mnafanya kama unapokuwa mnapaza sauti, licha kwamba mnafanya utetezi kwa wanawake, mnajaribu pia kuzungumza na wao kina mama pia kuona kwamba kuna ongezeko kubwa la wao pengine kumisbehave kwa waume zao, wao pia wanapaswa kubadilika ili kuondoa matatizo mengine ambayo tunakutana nayo na vitu vingine.
Yeah, hiyo tatizo ni kubwa sana, especially vijijini bado lipo pia. Hata hapa mjini naona kwa asilimia kubwa limekuwa likiexpand sana. Sidhani kama ni wivu wa kimapenzi inatokea mpaka ipo inachangia asilimia fulani. Yeah.
Mfano kijuzi juzi nilipotiwa moja Kilwa, moja amehukumiwa alikuta mke wake yuko anafanya tendo la ndoa na mtu mwingine akamdhuru akafariki, lakini imeonekana amepata hasira, ameua bila kukusudia, mahakama imempa adhabu tu ya kusafisha kwenye maeneo ya hospitali pale.
Yeah. Yeah.
Lakini yako matukio mengine kadhaa kama hayo. Kutana na tukio jingine leo tu nilikuwa napitia kwenye magazeti, mtu kamuua mpenzi wake kwenda kumtambulisha ukweni, kamuua akiwa guest kwa sababu tu alikuta message ajabu ajabu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yanatokea yapo
Yeah, mambo hayo yapo sana sana. Kama kwa sasa hivi naona kumekuwa na takwimu kubwa sana mauaji ya wanawake.
sana. Sasa hivi ni mimba za utotoni, mwanafunzi kumpa mimba, mwalimu kampa mimba mwanafunzi, mwanafunzi kapewa ujauzito, mwanafunzi kabakwa na mwanamke kafa kauawa na mumewe.
Yeah. Yes.
Ya matukio yamekuwa yameshika kasi sana sasa hivi. Na nyinyi ndio mnapaza sauti na mko kwenye hapa kote mnacheza kwenye watoto, mnacheza kwa kina mama.
Sana sana sana. Yes. Yes.
Sasa haya yakoje, tafiti unazozifanya?
Yeah. Kwa kweli sio mambo mazuri, tunakoelekea kwa kweli sio kuzuri kabisa. Na kama inatokea kuna uwivu wa kimapenzi baina ya mwanaume na mwanamke, unajua kuna vitu vingi vya kufanya vya kuepusha vitu kama hivi. Kama umetokea mtu unamwona sio mwaminifu, basi achana naye. Kwa nini uondoe maisha ya mtu mwingine kwa sababu ya wivu kimapenzi? Hapana. Tafuta another alternative ya kufanya ili kuepuka hayo mambo. Lakini vile vile kwa wanawake tumekuwa kunyanyasika kama hivyo, kwamba mwanaume anaona basi akishakuwa na wewe ana haki ya kufanya chochote kwako, kitu ambacho sio sawa. Na ndio maana nimesema sasa hivi kuna wanasheria wengi sana wanawake ambao tunatakiwa tuungane, wanasheria pamoja na zile taasisi ambazo tupo, tuungane basi, tufanye kitu ambacho kitakomesha, kitaondoa hii ukatili wa kijinsia kwa wanawake. Maanake kama hatutakemea sasa hivi, basi kwa miaka miwili mitatu ijayo mwanamke atakuwa hana haki kabisa. Ina maana itakuwa tu mwanaume akiwa na wewe, hata kama sio mchumba, basi ana haki hata akikuta na message ya kuue. Kitu ambacho tunaelekea wapi, kwenye dunia ipi? Kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo wanasheria ambao wapo, basi tushikamane, tuungane na taasisi kama hizi ambazo tunapitia sehemu nyingi sana, tunaona changamoto nyingi sana za wanawake. Kwa hiyo tuungane kutokomeza mambo, tusiazibie macho sasa hivi. Tukisema tukikaa kimya sasa hivi, baada ya miaka miwili itakuwaje? Yeah, na sisi ndo wanawake, na sisi ndo tunajua haya mambo, na sisi ndo wahanga wakubwa. Kwa nini basi tusiingie katika harakati ya kutokomeza hichi kitu?
Unafikiria kujikita zaidi kwenye hili, kuona namna ambavyo unaweka nguvu wenyewe kama TUPAZE Sauti, mshirikiane na taasisi nyingine na watu wengine, mwanze sasa mchakato wa kupush kuhakikisha kwamba tunatokomeza matukio kama haya, hususan haya mauaji kwa kina mama na vitu vingine.
Yes. Kabisa. Sisi kama TUPAZE Sauti, hilo kwa kweli tumeliona, tumelifuatilia sana toka mwaka huu umeanza. Kwa kweli kuna takwimu kubwa sana ya mauaji ya wanawake.
Yakipelekea kutokana na kwamba wivu wa kimapenzi basi mtu ameuawa.
Labda sisi tunapenda sana wanaume,
Sidhani. Hata kama unapenda sana basi hutakiwi kuondoa maisha ya mwenzako ya kwa ajili ya kupenda sana.
mbaya sana.
Hapana, unabidi ujicontrol, unabidi ujue kwamba huyu ni binadamu. Huyu inabidi sometimes uwe na hofu ya Mungu. Unajua kwamba mimi nitakapoua nitaelekea wapi. Kwa hiyo sometimes serikali vile vile iweke kifungu kikali sana kuwadhibiti hawa watu. Hata kama mtu umeua kwa kukusudia, kwa nini uwe kukusudia? Na maana mpaka unaua, na maana umekusudia. Sio umekuta mtu labda amekusaliti, sawa, amekusaliti. Basi unatakiwa vile vile uwaze kwamba kuna serikali. Ninapofanya hichi kitendo basi mimi nikitoka hapa nitaelekea wapi? Kwa vile vile serikali yetu iweke mkazo, msisitizo, iweke sheria kali sana ya kupambana na hivi vitu. Lakini vile vile sisi kama wanawake tutaendelea kupambana. Tutaendelea kuwa katika hizi harakati ya kuondoa hivi vitu. Hatutafumbia macho. Yeah. Na sisi kama Tupaze basi tuko pamoja na wanawake wote Tanzania nzima tuweze kufanya hizi harakati za kutokomeza hili janga.